Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu katika jina la Yesu. Mungu akubariki sana kwa kufuatilia mafundisho, kwa kufungua channel yangu ya YouTube. Mungu akubariki kuendelea kufuatilia mafundisho ambayo ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube. Na leo tutakwenda kujifunza kichwa jumbe unasema kwamba ukiri wa ushindi dhidi ya dhambi yoyote. Ukiri wa ushindi dhidi ya dhambi yoyote. Ukiri wa ushindi dhidi ya dhambi yoyote. Na Roho Mtakatifu akakuhudumie kupitia mafundisho ya mafupi katika jina la Yesu. Kuna watu ambao wanasumbuliwa na dhambi hiyo hiyo mara nyingi. Kuna watu ambao wanaanguka kwenye dhambi mara kwa mara. Inaweza kuwa ni kwenye uzinzi, ndio dhambi, inaweza kuwa ni kwenye uongo, inaweza kuwa kwenye nini, lakini ndio dhambi ambayo inamtesa mara kwa mara. Ameokoka kweli, lakini mtu wa kuanguka kwenye dhambi fulani fulani. Sasa leo tutakwenda kuangalia ukiri ambao utakusaidia. Kama ambavyo ulikiri kwa kinywa chako ukaokoka, ulikiri kwa kinywa chako ukaamini ndani ya moyo wako ya kwamba Yesu Kristo alifufuka na sasa yuko hai, ukakiri ukaokoka. Hicho kinatuonyesha kwamba kwenye ukiri wetu kuna kitu ambacho kinafanyika katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo tunakwenda kuangalia ukiri wa ushindi dhidi ya dhambi yoyote. Hauna sababu yote baada ya kuokoka kuendelea kutumikishwa na dhambi. Hauna sababu yote baada ya kuokoka kuendelea kutumikishwa na dhambi. Hiyo dhambi inayokutumikisha ni kwa sababu tu ya ujinga wako, ni kwa sababu tu ya kutokujua. Anasema mtaifahamu kweli na hiyo kweli itawaweka huru. Kwa kinachopelekea hiyo dhambi endelee kukutumikisha ni kwa sababu hujaufahamu, hujaujua ukweli. Ukiujua ukweli utakuwa huru. Maana tuliitwa tuwe huru, hatukuitwa tuendelee, hatukuokoka tuendelee kuwa watumwa wa dhambi. Sasa wewe umeokoka, inakuwaje bado kuna dhambi na kutumikisha? Inakuwaje kwamba bado wewe kuna dhambi na kutumikisha? Maanake hujaujua ukweli. Hujaujua ukweli. Tunaposoma kwenye Warumi 6 mstari wa pili, kwa mstari wa pili mpaka wa 14, maandiko yanasema hivi: mkijua neno hili ya kwamba utu wetu wa kale ulisulubishwa pamoja na Kristo, ili mwili wa dhambi ubatilike, tusitumikie dhambi tena. Mkijua, kumbuka kwamba ametangulia kusema kwamba mkijua. Kwa maanake usipojua kilichotokea pale msalabani, usipojua utaendelea kutumikishwa na dhambi. Anasema mkijua neno hili kwamba utu wetu wa kale ulisulubishwa pamoja na Kristo, ili mwili wa dhambi ubatilike, tusitumikie dhambi tena. Mwili wa dhambi usiwe na nguvu tena, ili tusitumikie dhambi tena, ili tusitumikie dhambi tena. Unaposoma hiyo hiyo Warumi 6:11 anasema vivyo hivyo ninyi jihesabuni kuwa wafu kwa habari ya dhambi na ni hai kwa Mungu katika Kristo Yesu. Kwamba kwa habari ya dhambi wewe ujihesabu kwamba umekufa, na kama wewe ni mfu kwa habari ya dhambi huwezi kutenda dhambi. Anasema jihesabuni kuwa ni wafu katika kwa habari kwa dhambi na ni hai kwa Mungu katika Kristo Yesu. Lakini Warumi hiyo hiyo 6:14 anasema kwamba dhambi haitawatawala nyinyi, maana hamui chini ya sheria bali mko chini ya neema. Na chochote ambacho kikutawali maana yake hakina nguvu. Hakina nguvu, ni dhaifu. Kwa sababu ya kile ambacho Yesu alifanya pale msalabani, dhambi haina nguvu tena. Anasema dhambi haitawatawala. Kama dhambi haina kutawala, maana yake dhambi haina nguvu tena juu ya maisha yako. Kwa wewe kuendelea kutumikishwa na dhambi ni kwa sababu ya kutokujua. Anasema mkijua neno hili ya kwamba utu wetu wa kale ulisulubishwa pamoja na Kristo, ili mwili wa dhambi ubatilike, tusitumikie dhambi tena. Kwa ukiri wa ushindi dhidi ya dhambi ni huu ambao upo umeandikwa kwenye Warumi 6:2 mpaka 14. Warumi 6:2 mpaka 14. Kwa kama kuna dhambi yoyote inakusumbua, kama kuna dhambi yoyote inakutumikisha, kama ukatachukua hatua na kukiri hiki ambacho nakwambia kila siku, hiyo dhambi haitakutumikisha. Hiyo dhambi haitakuwa na nguvu tena kwenye maisha yako.
Kwa ukikiri hivi haya maandiko yaliyoandikwa kwenye Warumi 6:2-11 kwamba kama kuna dhambi yote na kutumikisha, kiri kwa kinywa chako ya kwamba utu wangu wa kale ulisulubishwa pamoja na Kristo, ili mwili wa dhambi ubatilike, nisitumikie dhambi tena, na sitatumikia dhambi tena kwa jina la Yesu. Mimi ni mfu kwa habari ya dhambi na ni hai kwa Mungu katika Kristo Yesu. Dhambi haitanitawala mimi, maana siwi chini ya sheria, bali nipo chini ya neema. Haijalishi ni dhambi gani ambayo ilikuwa inakutesa, kama utadumu kukiri hivi, kama ambavyo unaheshimu madaktari wakikwambia kwamba vidonge hivi kunywa 2 mara 3 au 2 sio mara ngapi, unawaheshimu, na wewe ukawa ni ukiri wako huu kila siku, kama ni mara ngapi kwa siku, au kila wakati wazo la kuanguka kwenye dhambi fulani linapokujia, unafungua kinywa chako na kusema kwamba utu wangu wa kale ulisulubishwa pamoja na Kristo, ili mwili wa dhambi ubatilike, ili mwili wa dhambi ubatilike, ili mwili wa dhambi usiwe na nguvu tena, ili nisitumikie dhambi tena. Mimi ni mfu kwa habari ya dhambi. Mimi kwa habari ya dhambi nimekufa na ni hai kwa Mungu katika Kristo Yesu. Dhambi haitanitawala mimi, maana siwi chini ya sheria, bali niko chini ya neema. Dhambi haina nguvu kwenye maisha yangu. Ukikiri ushindi huu, ukikiri maneno haya, hakuna dhambi itakayoendelea kukutumikisha. Wewe sio mtumwa wa dhambi, hukuokoka uendelee kuwa mtumwa wa dhambi. Umeokoka ili uwe mtumwa wa Kristo. Dhambi haina nguvu juu ya maisha yako, haina nguvu juu ya maisha yako. Ni shetani aliyokudanganya kwenye ufahamu wako kwamba haiwezekani kuishi maisha matakatifu. Adui amekudanganya, ameharibu ufahamu wako, na wewe umeamini uongo wake. Mtaifahamu kweli, na hiyo kweli itaweka huru na dhambi. Kwa kama kuna dhambi yote na kutesa, kama unaanguka kwenye dhambi mara kwa mara, kiri huu Warumi 6:2-12 ya kwamba utu wangu wa kale ule uliokuwa unatumikishwa na dhambi, utu wangu wa kale ule uliokuwa unatumikishwa na dhambi ulisulubishwa pamoja na Kristo, ili mwili wa dhambi ubatilike, ili mwili wa dhambi udhoofishwe, nisitumikie dhambi tena, na sitatumikia dhambi tena kwa jina la Yesu. Mimi ni mfu kwa habari ya dhambi na ni hai kwa Mungu katika Kristo Yesu. Dhambi haitanitawala mimi, maana siwi chini ya sheria, bali niko chini ya neema. Ukikiri maneno haya, hakuna dhambi itakayokutesa, hakuna dhambi itakayokutumikisha. Mungu akubariki kwa kusikiza mafundisho haya katika jina la Yesu, jina lenye uweza. Amen.